Karibu tena Uhondo Details na full package kutokea Uhondo TV, ambapo tunakutana kujuzana undani wa mambo ambayo yawezekana hatuyafahamu kiundani zaidi. Na leo tupo upande wa wanakabumbu kwa maana ya soka. Tukizungumzia michezo, hatuwezi kuacha kulitaja soka, yaani mpira wa miguu ambao ndio mchezo unaopendwa na watu wengi zaidi duniani kuliko michezo yoyote mingine. Uzuri wake mchezo huu si lazima uucheze ndio uone raha yake, hapana, bali mchezo huu huvutia hata kwa kuutazama na kuufuatilia tu, inatosha kukupa raha na ukafurahi. Lakini ni pale ambapo timu yako unayoipenda ikakupa matokeo mazuri. Lakini ukiwa na mapenzi na timu yako na ikafanya vibaya, hapo hautotamani kufanya lolote lile na utatamani ardhi ipasuke na ujifiche sura, ili tu kama wapo mashabiki ambao ni wapinzani wako wa upande wa pili wasiweze kukuona. Raha nyingine ya mchezo huu, ili uvutie na kunoga, ni lazima kuwe na wapinzani ama mahasimu, na unogesha zaidi pale ambapo mashabiki huweza kutambiana na kurushiana vijembe, huku kila mmoja akisifia ubora wa upande wake. Nimekujuza na kukupa picha kidogo tu ile raha ya soka jinsi ambavyo ilivyo. Sasa wajua nataka nikupeleke wapi? Mimi sipo mbali, nipo hapa karibu na nipo zangu kwenye bara la Afrika, na sitaki niende popote pale, acha nibaki hapa hapa ndani ya nchi tulivu, nchi yenye amani, nchi iliyojaa vivutio vingi ambavyo watu kutoka mataifa mbalimbali hupenda kuja kutalii na kujionea vivutio vinavyopatikana kwenye nchi hii, na si nyingine bali ni nchi ya Tanzania. Hapa Tanzania nakutana na watu ambao wanaupenda sana huu mchezo wetu wa soka na wanatamani kuona timu zao zikiweza kufika mbali zaidi. Lakini naambiwa hapa Tanzania idadi kubwa ya watu inazipenda timu hizi mbili ambazo zinaitwa Simba na Yanga. Kunani kunako timu hizi za Simba na Yanga? Timu hizi za Simba na Yanga zimejizolea idadi kubwa ya mashabiki kutoka Tanzania na inaelezwa mpaka kwenye mataifa mengine yaliyopo ndani ya Afrika Mashariki. Hapa Tanzania naambiwa nimekuja wakati mzuri, kwani mnamo siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020 ndipo hizi timu zinakwenda kukutana kwenye mchezo wao wa kwanza kunako ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara, na inaonekana pressure imekuwa kubwa zaidi kipindi hiki kuelekea kwenye mchezo huo. Na presha hii ipo kwa kila mmoja, kuanzia upande wa viongozi, wachezaji na mashabiki, ndo hapo huwezi kusimulia. Kama ni taasisi, Simba na Yanga ni taasisi zenye nguvu kubwa Tanzania. Simba na Yanga ndiyo taasisi zinazoigawa Tanzania mara mbili. Kama haupo Simba basi wewe ni Yanga, hakuna zaidi ya hapo. Usimba na Uyanga umetengeneza upacha kwenye damu ya Watanzania. Ipo idadi kubwa ya Watanzania ambao si mashabiki wa mpira wa miguu, lakini nao wapo upande, ama wapo Simba ama wapo Yanga. Klabu za Simba na Yanga kwa tafsiri pana zimekuwa utamaduni wa Mtanzania. Lipo kundi fulani husema halishabiki Simba wala Yanga, lakini zinapocheza hufurahi au kuumia kimya kimya kwa aina ya matokeo ambayo timu iliyo ndani ya mapenzi yao hupata. Naomba niseme kwa msisitizo, Simba na Yanga ni taasisi pacha na maisha ya Watanzania. Klabu hizi mbili ni taasisi zenye nguvu kubwa kuliko nyingine yeyote nchini. Upacha wa Simba na Yanga kwa maisha ya Watanzania haupatikani kokote duniani. Ni rahisi shabiki wa Barcelona kuwa mnazi wa Real Madrid au kinyume chake, lakini si shabiki wa Simba kuipenda Yanga au kinyume chake. Inawezekana mkereketwa wa Inter Milan kuishabikia AC Milan au kinyume chake, lakini hali hiyo huwezi kuipata Simba na Yanga. Mechi ya Simba dhidi ya Yanga huwa na msisimuko wenye nguvu unaoigawa Tanzania pande mbili. Mguso ambao ni ule upacha wa Watanzania kwa timu zao mbili, Simba na Yanga. Nafahamu zitaibuka hoja kuhusu mchuano mkali wa wapinzani wa jadi nchini Argentina kati ya Boca Juniors dhidi ya River Plate kwa maana ya dabi inayofahamika kwa jina la Super Clasico. Takwimu zinaonyesha kuwa Boca Juniors na River Plate zinabeba asilimia 70 ya mashabiki wote wa soka Argentina, Boca ikiwa na asilimia 40 huku River ikiwa na asilimia 33. Ukija Tanzania utakuta kuwa asilimia 100 ya mashabiki wa soka nchini wapo Simba na Yanga. Nenda Uturuki wakute Fenerbahce dhidi ya Galatasaray, dabi ambayo inafahamika kwa jina la Intercontinental Derby. Fika Scotland uwaone Celtic na Rangers kwa dabi inayofahamika kwa jina la The Old Firm. Ukikanyaga Serbia utawashuhudia Red Star Belgrade na Partizan Belgrade kwa dabi ambayo inafahamika kwa jina la The Eternal Derby. Shusha maguu Uholanzi ukutane na Ajax dhidi ya Feyenoord kwa dabi inayofahamika kwa jina la De Klassieker. Bado vionjo vya Simba na Yanga vipo kipekee sana. Hazinishtui Liverpool na Manchester United kwa dabi ambayo inafahamika kwa jina la North to West Derby, wala Roma na Lazio kwa dabi inayofahamika kwa jina la Derby della Capitale. Hiyo ni Italia.
Brazil kati ya Palmeiras na Corinthians kwa jina linalofahamika Paulista Derby. Sasa ongezea El Clasico kwa maana ya Barcelona na Madrid ambayo inafahamika kwa jina la El Clasico Derby, pamoja na Derby della Madonnina inayowakutanisha Inter Milani pamoja na AC Milani. Simba na Yanga ni zaidi ya soka. Tanzania, Simba na Yanga ni itikadi zenye nguvu mno. Kasi ya waumini wa Kiislamu kubadili dini na kuhamia Ukristo au Wakristo kusilimu kuwa Waislamu ni kubwa kuliko mashabiki wa Simba na Yanga kuhama upande mmoja kwenda mwingine. Mashabiki wa Simba hawana wanachoipendea Simba zaidi ya Simba yenyewe. Mafanikio ya klabu hiyo ndiyo furaha kwao. Timu inapoporomoka kwenye mabonde wanakuwa wanyonge na wenye hasira. Wanazi wa Yanga hawakushawishiwa kitu kuipenda Yanga zaidi ya Yanga yenyewe. Timu inapofanya vizuri mashabiki wake wanaamka na kutamba, inapopitia nyakati ngumu wanakuwa dhaifu hata mdomoni. Kati ya Simba na Yanga, timu moja inapokuwa kwenye wakati mgumu unashuhudia mtikisiko wa mapato kwa jumla. Viwanjani mahudhurio yanakuwa hafifu, hamu ya mashabiki kufuatilia vyombo vya habari hususan michezo inapungua. Mapato ni mengi katika mechi za soka pale Simba na Yanga zinapokuwa kwenye kiwango bora kwa pamoja, vyombo vya habari hufuatiliwa mno. Magazeti ya michezo hugeuka lulu, hata yale ambayo hufanya kazi zake chini ya kiwango. Ndio maana mahasimu wa Soweto Derby, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates za Afrika Kusini hawawezi kupewa daraja sawa na Simba na Yanga licha ya dabi hiyo kuonekana ni kubwa kwa Afrika. Utaona kuwa Simba na Yanga ndiyo soka la Tanzania, bila zenyewe huoni mpira ukivutia. Yanga ilipogawanyika na Pan Africa ilidhaniwa kungeibuka ushindani mkubwa kuliko wa Simba na Yanga, lakini haikuwa hivyo. Hata kifo cha Pan Africa ni management yake yote kubaki mashabiki wa Yanga. Klabu nyingi hazichanui inavyotakiwa hapa Tanzania kwa sababu wachezaji na viongozi wake ni mashabiki wa Simba na Yanga. Zipo timu zilizotikisa soka la Tanzania kisha zikafifia kwa sababu ya itikadi za Simba na Yanga. Aliyekuwa mwenyekiti wa Simba aliyeongoza klabu hiyo kwa mafanikio makubwa Hassan Dalali maarufu Field Marshal alipokataliwa kugombea uongozi Simba kwa sababu ya elimu, hakuhamia Yanga, alibaki kuwa mwanachama na shabiki wa klabu hiyo. Katibu mkuu wa zamani wa kilichokuwa chama cha soka Tanzania Party Michael Wambura, ambaye aliwahi pia kuwa mwenyekiti wa Simba, pamoja na kukataliwa mara nyingi kugombea uongozi wa klabu hiyo ikiwemo hata kusimamishwa wanachama, bado hajawahi kuhama. Wambura amebaki kuwa shabiki wa Simba anayeamini katika Simba yake. Liodi Nchunga na usumbufu aliyoupata kutoka kwa wazee wa Yanga na madai ya kuhujumiwa mpaka Yanga ikafungwa mabao 5-0 na Simba uwanja wa Taifa Dar es Salaam mwaka 2012, hasira zake hazikuweza kumfanya atimkie Simba. Huo ndio hasa uimara wa Simba na Yanga kama taasisi. Ukimfukuza mwana Simba au Yanga wanachama, ataumia tu huku akisubiri uongozi unaofuata umfungulie njia, na wakati wote atabaki kuwa shabiki wa timu yake. Ni Simba na Yanga zenye uwezo wa kuwafanya watu wenye itikadi za kisiasa wanaoshambuliana majukwani wakumbatiane uwanjani kwa timu yao kushinda mchezo, huku wakitaniana bila chuki kwa wale wanaoshabikia timu tofauti. Ndani ya Simba kuna wanachama wa vyama vyote vya siasa, vivyo hivyo kwa Yanga. Ndani ya Yanga kuna watu wa dini zote na madhehebu yote kama ilivyo kwa Simba. Kwa maana hiyo, Simba na Yanga ni nyenzo muhimu ambayo inaweza kutumika vizuri kuwaunganisha Watanzania wakati wote, na inaweza kutumika kwa urahisi kutibu majeraha ya mgawanyiko pale yanapotokea. Uzuri ni kuwa Simba na Yanga ni upinzani usio na chuki. Mashabiki wa Simba na Yanga wanaweza kuingia uwanjani pamoja kisha kugawana majukwaa ya kukaa kwa kufuata mapenzi yao na kisha wakaondoka pamoja njia nzima wakiwa wanabishana bila kugombana. Huu ndio umaalumu wa Simba na Yanga duniani. Makosa ya waamuzi ndiyo husababisha mitafaruku ya hapa na pale, lakini mashabiki wa Simba na Yanga wenyewe huwa ni mara chache kugombana, na zaidi ya kwamba wanabishana na kutaniana tu, hawagawanywi njia za kupita kama mahasimu wa timu nyingine duniani. Kwa wale vijana tuliozaliwa miaka ya 2000 huenda tukawa tumesahau baadhi ya mechi zilizowahi kutikisa na kuandika rekodi kwa wachezaji, timu na hata viwanja. Hebu tufahamu sasa nayo hii. Yanga ilizaliwa mwaka 1935 na Simba ikaja kuzaliwa mwaka 1936, yani ni mwaka mmoja baada ya kuzaliwa Yanga, na enzi hizo Simba ikiitwa Sunderland. Mechi ya kwanza timu hizi kukutana kwenye ligi ilikuwa ni mwaka 1965 Juni 7, wakati huo Simba ikiitwa Sunderland, na katika mchezo huo Yanga ilibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Mawazo Shomvi dakika ya 15 ya mchezo. Na Machi 3 mwaka 1969 Yanga wakikutana na Sunderland ambayo ni Simba kwa hivi sasa, Yanga ilipewa pointi za che, yani bure, na ushindi wa mabao 2-0 baada ya Sunderland kwa maana ya Simba kugoma kuingia uwanjani. Mechi nyingine ya kihistoria ni Agosti 10 mwaka 1974 Yanga na Simba. Wakati huo sasa Simba ishatoka kwenye jina La Sunderland na kuanza kuitwa Simba. Katika mechi hiyo Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, huku wafungaji wa magoli hayo akiwa ni Gibson Sembuli akifunga goli dakika ya 87 na Sunday Manara akifunga goli dakika ya 97, huku goli la Simba likifungwa na mchezaji Adam Sabu dakika ya 16. Hii ni mechi ya kihistoria iliyochezwa uwanja wa Nyamagana mjini Mwanza. Lakini Julai 19 mwaka 1977 ni moja ya mechi zilizoshusha kipigo kizito kwa Yanga, huku Abdalla King Kibadeni Mputa akiandika rekodi kubwa ya kupiga hat-trick ya mabao matatu, na ni rekodi ambayo hakuna mchezaji ambaye ameshawahi kuivunja pale zinapokutana timu hizi, na sio kwa Simba wala Yanga. Hakuna mchezaji ambaye amewahi kufunga magoli matatu kwenye mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao ulimwekea Abdalla King Kibadeni Mputa rekodi kubwa. Simba waliweza kuifumua Yanga goli 6-0, na wafungaji wakiwa ni Abdalla King Kibadeni akifunga magoli matatu dakika ya 10, dakika ya 42 na dakika ya 89, huku Jumanne Hassani Masimenti akifunga goli dakika ya 60 na 73 akifunga magoli mawili katika mchezo huo, huku Selemani Sanga akijifunga dakika ya 20 kwa upande wa Yanga. Agosti 10 mwaka 1985 Simba na Yanga tena zikakutana. Simba waligomea mechi uwanja wa Taifa ambayo sasa ni Uhuru Dar es Salaam. Yanga ikapewa ushindi wa mabao 2-0. Novemba 13 mwaka 1991 Yanga na Simba zikakutana tena. Simba waligomea mechi kipindi cha pili uwanja wa Taifa, sasa Uhuru Dar es Salaam, Yanga ikapewa ushindi wa magoli 2-0. Novemba 9 mwaka 1996 Yanga na Simba zikakutana tena na ikawa ni 4-4, sare ambayo ilikuwa hivyo katika mchezo huo, wafungaji wa Yanga wakiwa ni Edbi Lunyamila akifunga kwa mkwaju wa penalty dakika ya 28, huku Mustafa Hoza akijifunga dakika ya 64 na Saidi Mwamba Kizota dakika ya 70 na Sanifu Lazaro dakika ya 75. Magoli ya Simba akifungwa na Thomas Kipese dakika ya 7, Ahmed Mwinyi Mkuu dakika ya 43, Dua Saidi dakika ya 60 na dakika ya 90. Mechi hii nayo ilichezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Oktoba 11 mwaka 1997 mechi nyingine tena ambayo ilichezewa nje ya Dar es Salaam, Yanga na Simba sare ya goli 1-1 katika mchezo huo, wafungaji Yanga akiwa ni Sekilojo Chambua dakika ya 52 na goli la Simba likifungwa na George Masatu dakika ya 89. Mechi hii nayo ilichezwa uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Novemba 8 mwaka 1997 Yanga na Simba, Yanga ikaibuka na ushindi wa goli 1-0, mfungaji akiwa ni Sekilojo Chambua dakika ya 85. Mechi hii ilichezwa uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Hii ni mechi nyingine tena ambayo ilichezwa mkoani. Agosti 5 mwaka 2000 Yanga na Simba, Yanga ikaibuka na ushindi wa goli 2-0, na kwenye mechi hii historia ilikuwa ni kwa upande wa mchezaji wa Yanga ambaye alifunga mabao yote mawili na si mwingine ni Idi Moshi, mfungaji akifunga dakika ya 37 na dakika ya 47, na alifunga mabao hayo akitoka kwenye fungate ya ndoa yake. Mnamo Septemba 30 mwaka 2001 Simba na Yanga zikaweza kutoka sare ya kufungana goli 1-1, wafungaji kwa upande wa Simba akiwa ni Joseph Kaniki dakika ya 65 na goli la Yanga likifungwa na Sekilojo Chambua dakika ya 86. Mechi hii nayo ilichezwa uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Mnamo Aprili 17 2005 Simba na Yanga zikakutana tena, Simba akaibuka na ushindi wa goli 2-1, wafungaji akiwa ni Nurdin Msiga dakika ya 44 huku Athmani Machupa akifunga goli dakika ya 64 na la Yanga la kufutia machozi likifungwa na mchezaji Aaron Nyanda dakika ya 39, na mechi hii nayo ilichezwa uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Agosti 21 mwaka 2005 Simba na Yanga zikakutana tena, Simba akaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, mfungaji akiwa ni Nico Nyagawa dakika ya 22 na dakika ya 56 akifunga magoli yote mawili katika mchezo huo, na mechi hii ilichezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha kwa mara nyingine tena. Simba na Yanga zikaja kukutana tena katika mwaka huo na mchezo huo ukaenda mpaka dakika ya 120 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 1-1, wafungaji wa Simba akiwa ni Moses Odhiambo kwa penalti dakika ya pili, huku goli la Yanga likifungwa na Saidi Maulidi dakika ya 55. Simba ilishinda kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya sare hiyo, na mechi hii nayo pia iliweza kuchezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Twende mnamo Oktoba 26 2008 Yanga na Simba, Yanga akaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Yanga likifungwa na mchezaji Beni Mwalala dakika ya 15. Kwa mara ya kwanza mechi hii ilichezwa uwanja mpya wa Taifa jijini Dar es Salaam. Machi 5 2011 Simba na Yanga zikaweza kutoka sare ya kufungana goli 1-1, wafungaji kwa Yanga akiwa ni Stefano Mwasika kwa penalti dakika ya 59, la Simba likifungwa na Musa Hassan Mgosi Dakika ya 73. Refari Orden Mbaga alizua tafrani uwanjani, kwanza kwa kulikataa bao la kusawazisha la Simba, kisha akalikubali baada ya kujadiliana na msaidizi wake nambari 1. Mei 6 mwaka 2012 ilikuwa ni fedheha kubwa kwa Yanga, Simba akiweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0, Yanga akiweza kulala goli hizo 5 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, magoli yakifungwa na mchezaji Emmanuel Okwi dakika ya pili na dakika ya 62 akifunga magoli mawili katika mchezo huo, huku Felix Sunzu akifunga kwa penalty dakika ya 56, golikipa Juma Kaseja akifunga kwa penalty dakika ya 67 na marehemu Patrick Mtesa Mafisango akifunga kwa penalty dakika ya 72 ya mchezo. Mechi nyingine ambayo ilikuwa na msisimuko mkubwa kwa watu ni Oktoba 20 mwaka 2013, Yanga na Simba zikikutana, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya goli 3-3 kwa timu zote mbili. Kwa upande wa Yanga, mfungaji akiwa ni Mrisho Khalfan Ngassa akifunga goli dakika ya 15 na Hamisi Kiza Diego akifunga magoli dakika ya 36 na 45. Magoli ya Simba yakifungwa na Bertram Mombeki dakika ya 54, Joseph Owino dakika ya 58 na Gilbert Kaze dakika ya 85. Na Oktoba 1 mwaka 2016, hii ni mechi ambayo ilizua tafrani na mashabiki wa Simba kung'oa viti katika uwanja wa Taifa baada ya goli la Yanga lililofungwa na Mrundi Hamisi Tambwe likionekana kuzua utata baada ya kuonekana kuwa aliushika mpira na mkono ndipo akaweza kufunga, lakini baadaye mwishoni dakika ya 87 Yanga hakuweza kuamini kilichotokea baada ya mchezaji wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya kuandika bao la kusawazisha akipiga kona ya moja kwa moja iliyozama hadi nyavuni na kumwacha aliyekuwa golikipa wa Yanga katika mchezo huo Ali Mustafa Batezi Mtinge kushindwa kuamini kile ambacho kimetokea. Simba na Yanga hadi dakika 90 sare ya goli 1-1. Wafungaji ni Hamisi Tambwe dakika 26 na Shiza Kichuya dakika 87. Hizo ni baadhi ya mechi zilizowahi kuleta msisimuko mkubwa kwa timu hizi, na tumeona ni kipindi kirefu timu hizi hazijasafiri kwenda kuchezea viwanja vya mikoani kama tulivyoona jinsi ilivyokuwa miaka ya nyuma. Nadhani kuna haja ya timu hizi pamoja na shirikisho kutambua kuwa timu hizi zina idadi kubwa ya mashabiki mikoani na si Dar es Salaam pekee. Hivyo ni vyema kurejesha kama ilivyokuwa enzi za nyuma dabi hii kuweza kupigwa na mikoani ili mashabiki waweze kufurahi na kuziona timu zao zinapokutana na kuchezea mikoani. Na homa kubwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020, na hapa kila Mtanzania na mpenzi wa vilabu hivi hakosi kufuatilia mchezo huu. Ni nani atakuwa mbabe wa mwenzake siku ya tarehe 4? Simba tayari wanaye kocha mpya ambaye itakuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na mechi ya watani wa jadi, huku watani zao Yanga wakiwa na kocha anayekaimu nafasi ya kocha aliyefungashiwa virago Papa Mwinyi Zahera na kumpa Charles Boniface Mkwasa Master kukaimu nafasi hiyo, na bado inaendelea na mchakato wa kumsaka kocha mkuu atakayekuja kuifundisha timu hiyo. Yanga wao tayari wameshafanya baadhi ya sajili za wachezaji kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, huku Simba yenyewe ikiwa bado haijaweka wazi. Na katika mchezo huu timu moja inaingia huku ikiamini ina kikosi kipana kuliko cha mwenzake. Yetu ni macho na masikio, tusubiri mechi hii itaweza kuamua matokeo ya aina gani. Naamini ya kwamba yapo mengi ambayo sijakujuza juu ya timu hizi, na naahidi kuendelea kukujuza mengi usiyoyafahamu. Endelea kusalia na Uhondo TV, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.